Neema ya pekee, neema ajabu ambayo Bwana Mungu wetu anaendelea kutujalia watoto wake na wanaye. Tuko mbele zake na mbele madhabahu yake kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tuligusa habari tukaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo Bwana alimtoa kama sadaka. Tukaona kwamba tukasoma mpaka tukaona kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitembea tukaona habari za sadaka. Mungu alitusaidia tujifunza kadiri Bwana alivyotujalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tukiwa tunaendelea na semina yetu katika mkutano hii ya Pasaka, tujifunze tuyaone mahimizo ya Yesu Kristo kuhusu maombi. Yesu analihimiza kanisa lake kuhusu maombi. Kwa hiyo hili ni somo ambalo Mungu wetu anakwenda kutujalia. Jana nilisema Mungu anayo makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua neno la Mungu haliji kwa watu. Neno la Mungu linakuja kwa mtu aliye na utayari. Amina. Ndivyo unavyoweza kuona hata utofauti wa kubarikiwa katika ibada. Mwingine anatoka anasema sijasikia, mwingine anatoka anasema hakika leo nimepokea. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe ulivyo na utayari katika kwenda kupokea ambayo makusudi ya Mungu aliyokusudia jioni ya leo na katika ibada ya leo. Lazima kuna kusudi. Amina. Lazima kuna kusudi katika ibada. Kwa hiyo Mungu anapenda kulijenga kanisa lake, anapenda kuwatengeneza watoto wake, anapenda kulifanya kanisa lake liendelee kuwa jipya kila itwapo leo. Najua neno la Mungu sio kwamba ni lile ambalo yamkini ndio tunalisikia leo. Bwana, hata mchana hata asubuhi umelisoma, lakini litasomwa tena na Roho Mtakatifu kazi yake itaendelea kufanyika. Utaona mambo mapya katika ulimwengu wa roho katika neno lile lile yamkini hata asubuhi umelisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Biblia yetu tuanze katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Mwanzo sura ile ya pili mstari moja tu ule wa 7. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7.
Mstari wa 7, neno la Mungu nami nasoma.
Amina.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika uumbaji wa Mungu kwa upande wa mwanadamu vimechanganyika vitu viwili. Mungu aliumba mtu katika mavumbi ya ardhi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hapo hapo mtu huyo hakuwa hai mpaka baada ya Mungu kupulizia pumzi yake, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani mtu huyu vimechanganywa vitu viwili tofauti, mavumbi ya ardhi lakini bado na pumzi ya Mungu. Vitu hivi haviachi asili, kila kitu kinakumbuka kilikotoka. Kila kitu kinakumbuka mahali kilikotoka. Waswahili wanasema maji yajapochemka hayasahau kupoa, maana ndiko yalikotoka katika kupoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa vimechanganywa vitu viwili. Hebu tusome sasa katika kitabu cha Marko hiyo sura ya 14 mstari mmoja ule wa 38. Marko, tuyaone maneno ya Yesu. Marko sura ile ya 14 mstari mmoja ule wa 38.
Nitasoma Marko 14 mstari 38.
Amina. 14 38. Amina.
Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hi radhi, ila mwili ni dhaifu.
Mungu akubariki sana. Kesheni muombe msije mkaingia Majaribuni. Roho hii radhi, lakini ila mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa unapoweza kuona kwamba Yesu ana mpango wa kanisa lake litembee katika maisha ya ushindi, kanisa lake litembee katika maisha ya kufanikiwa. Kule tuliona kwamba mwanadamu aliumbwa katika mavumbi ya ardhi, lakini bado akapuliziwa pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tukaona kwamba hii hali ya huu mwili katika ile hali ya kuchoka, maana yenyewe inakumbuka kufa kufa tu, hili ni mwili, yani ni ardhi tu, ni mavumbi. Sasa hapa Yesu katika ule usiku baada ya kuwa ametoka katika kumega mkate na wale wanafunzi na kunywa, baadaye akaingia katika ule mlima wa Getsemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule usiku ambao sasa alihitaji kuwa karibu na Mungu sana, lakini bado alikwenda na wale wanafunzi. Ukisoma habari hii inaeleza vizuri sana kadri alivyokuwa amepanda pale mlimani. Ulikuwa ni muda, ulikuwa ni usiku ambao alihitaji sana kuwa karibu na Mungu, kwa sababu majukumu yaliyokuwa mbele yake kwa ajili ya kuleta ukombozi, kwenda kukamilisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza tukaona kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kutenda miujiza, kuponya watu, kuponya magonjwa haikutosha. Alitakiwa mwana wa Mungu akafe msalabani ili kukamilisha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kunaifanya injili kusimama, kunaifanya injili kuwa hai, kunaleta uzima hata kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akawa katika muda ule wa kuomba, anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa hata niende nikaombe. Alipokuwa anaenda kuendelea kuomba, akarudi akawakuta wale wanafunzi wamelala. Haya ni maneno analitia moyo kanisa, anawaambia wanafunzi wake. Unaona, anaendelea kusema kwenye ule mstari kama tulivyosoma kwamba kesheni msije mkaingia majaribuni, roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo unaliona kanisa linapata uhai pale tunapokuwa waombaji, pale tunapokuwa na muda wa kusema na Mungu, tunapokuwa na muda wa kukesha mbele za Mungu na kuomba. Mpendwa, safari ya kwenda mbinguni imeanzishwa na Bwana Yesu, lakini imeanzishwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba mpendwa, awaye yote kanisani, kama utamuona kwenye maisha ya maombi anachoka, si tuseme tu kwamba huyo sasa amechoka hata kwenda mbinguni. Hebu fungua kitabu chako hiki cha Waibrania, hiyo sura ya 12 mstari ule wa pili, tusome mstari mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waebrania 12 mstari wa 2.
Moja tu mama.
Neno la Mungu linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza amani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Neno la Mungu linasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza amani yetu. Ndiyo.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tukimtazama mwenye kuanzisha hiyo imani yetu na mwenye kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume katika kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunapokuwa tumeingia kanisani, tumemwamini Yesu Kristo, sisi kama kanisa tunahitaji kuchukua mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, na yeye ndiye aliyehimiza Analiambia kanisa, anawaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linapokuwa limejua namna ya kuingia mbele za Mungu kwa maombi, mtu anapokuwa amejua umuhimu wa maombi yeye mwenyewe kwa kujihimiza mwenyewe, wala sio kwa kushurutishwa, maana siri hii lazima ifunuliwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri hii lazima ifunuliwe kwako kwamba uko umuhimu wa maombi, uko umuhimu wa kusema na Mungu, kama Yesu mwenyewe amewaambia wale wanafunzi wake kwamba kesheni mkiomba. Mwili ni dhaifu, lakini roho i radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waombaji wengi wamekuwa wakikwamishwa na hii hali ya mwili. Aidha tu siku ambayo wewe umepanga maombi, njaa inakuwa ya tofauti, hata kinyume na jinsi ambavyo huwa unaishi kwa kawaida. Jua kwamba hizo ni mbinu tu za Ibilisi, maana hili ni mwili mpendwa, ni udongo tu, wala halina mpango wa kuingia mbinguni. Lenyewe lilikusanywa kusanywa tu mavumbini na litarudi hapo, lakini roho inakumbuka ilikotoka. Kwa hiyo lazima uwe na akili. Maneno ya Mungu yanakuja kutupa akili ya kupona na kujua kwamba uko umuhimu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanakuwa dawa. Maneno ya Mungu yanaleta ufahamu, yanafungua ufahamu wako, unaanza kujikokotoa mwenyewe na kujitambua kwamba maombi sio kwamba mpaka atangaze kiongozi wa wamama. Maombi sio kwamba atangaze kiongozi wa vijana. Maombi ni yale ambayo wewe mwenyewe unagundua siri ya kwamba kama Yesu alisema sisi tuombe, wewe una umuhimu wa kuomba, unatakiwa kuwemo kanisani. Ibada ya maombi usichelewe, ibada ya maombi wewe mwenyewe ujihimize, wewe mwenyewe usimame kama wewe. Yaani mpendwa, jitetee, nafasi yako bado ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sisi tutembee kama washindi. Haiwezekani kama hatujasimama katika maombi. Nakwambia kanisa lililo na shuhuda nzuri ni kanisa lenye maombi. Kanisa linaloleta ushuhuda mtaani ni lile kanisa lenye maombi. Mkristo anayeleta maajabu mahali anapoishi, mpaka wapagani wanachanganyikiwa, wanajigonga miguuni kwa sababu ya maombi. Mpe makofi Yesu aliye hai. Mimi nimeambiwa na Mungu nije nikuambie ufike mahala ujiamshe mwenyewe. Hatuwezi kuwa na Wakristo kama vile eti mashine za mafuta mpaka tukuwashe. Basi kesho nitakuja. Hatuwezi. Tunataka tukuwashe kwa neno. Uwake mwenyewe, yaani ujibadilishe mwenyewe kupitia neno la Mungu. Kama Yesu amesema kesheni, wewe ni nani unayekuwa unachoka choka? Na hilo limwili sasa Mungu amelifunua leo kwamba ni mavumbi tu hayo. Yaani kama unaona limwili limechoka, liamuru kwamba kwa jina la Yesu tunaenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hatuwezi mpaka tukamwone eti pastor eti ndo tuje tulete shuhuda hapa. Pastor aliniombea. Tunataka tuone Wakristo wakileta shuhuda huko vijijini, huko tunakoishi. Baba pastor, mpendwa wangu huyu jirani yangu, mwanangu siku hiyo alikuwa na homa, alipoweka mkono tu mwanangu akapona. Nikaona bora nijiunge naye, nije naye anapokuja, maana pana matendo makuu ya Mungu. Mkono tu wa huyu mpendwa, mwanangu alipona. Baba, kwa kweli nimeona hapa pako salama, maana lazima usalama tuupeleke wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakwenda pamoja na mimi? Mungu ana makusudi makubwa kwa ajili ya kanisa. Mungu anataka mambo makubwa yafanyike, uweza wa Mungu ujulikane, uweza wa Mungu ujifunue, lakini ni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haina mbambamba, lazima tuingie kwa maombi. Ule usiku alikuwa naomba Yesu mwenyewe, neno linasema ulikuwa ni usiku wa kutisha. Yaani aliomba kwa machungu. Maana yake ni kwamba Yesu analifunua neno hili kwamba uwe na machungu kwa ajili ya maisha yako, jutia maisha yako, sema kwa ajili ya jamaa zako. Hebu rudi katika ulimwengu wa roho, katika familia. Wangapi wameokoka? Ndugu zako, majirani zako. Lakini Mungu anakusema, unajua Mungu anatutazamaje kanisa? Mungu anatutazama kama mbegu. Sisi ni kama mbegu. Anasema kupitia sisi tulio hivi. Hivyo ulivyo wewe mahali ulipo, Mungu anataka wewe ujitanue. Majirani wa kushangae kupitia nguvu ya maombi ulionayo, watu waokoke. Ndugu waokoke. Kutakuwa na kuwatembelea. Utafika mahali watashangaa. Kuna vitu ambavyo vinafanyikaga wewe haupo, ukishaingia Mwana wa amani anakuwemo ndani ya ile nyumba, mabadiliko yanaanza kuingia, uweza wa Mungu unatembea, maana ndani yako unatembea na Mungu. Lakini ni mpaka maombi. Mpe makofi Bwana. Hatuwezi kuleta mabadiliko, hatuwezi kuleta mapinduzi ya uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu kama tumechoka. Anasema tukimtazama mwenye kuanzisha. Alianzisha imani hii ni Yesu Kristo. Alianzisha imani hii ni yeye aliyekuwa muombaji. Anasema tujipange kuomba. Unajua maneno ya Yesu yanaweza kawa ya pole pole, lakini najua Mungu wetu ni mwaminifu wa ajabu mno. Ndani yake katika uwezo wa Roho Mtakatifu neno analitanua toka hali ya kuchoka. Anasema mwili ni dhaifu, anaujua ule mwili ni nini, lakini bado anasema sasa kwamba tunatakiwa tuwe waombaji. Tena anasema tusije tukaingia majaribuni. Maana yake ni kwamba majaribu yapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa njia ya maombi yanashindwa. Mpe makofi Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa ametupa nafasi ya kusimama mbele zake, unajua wengine huwa wanafika mahali wanasema yule mchungaji alikuwa akifundisha na kuambia hapa madhabahuni sio pa kutumia mazoea, ni mpaka yeye mwenyewe akisimama ndio anasema. Ina maana hata mimi nikilegea hapa siko mbinguni Bwana, nahitaji kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja tunasimama. Amen. Kanisa linatembea. Kwa hiyo Mungu anataka kufunua siri hii ili tusionekane na mtu kati yetu anashindwa au anachoka. Ndio maana tunakuwa tunajifunza mpaka tunauona kwamba mwili nao uko hivi, roho nayo iko hivi, kwamba roho imetoka kwa Mungu inatakiwa irudi kwa Mungu. Na kwa siri hiyo sasa Yesu amesema tuwe waombaji. Neno linatuambia tukimtazama mwenye kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Yako makubwa Mungu ambayo anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni pale ambapo wewe unapokwenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa mafundisho yangu nilisema, nikaanza nikusema hivi, neno la Mungu haliji kwa watu. Neno la Mungu linakuja kwa mtu Bwana aliye na utayari. Yaani ibada hii tu inatosha kukubadilisha, inatosha kukufanya wewe uchenji ile hali ya maombi isiyo ya mazoea, badala yake iwe ya kuhimiza ya Roho Mtakatifu ndani yako, ukijua kwamba yako majaribu, lakini yeye amesema tukeshe tukiomba tusije tukaingia majaribuni. Yeye Bwana Yesu anajua hata kwamba tuna majaribu, anajua hata kama mbele yetu kuna shida, lakini anahimiza kesheni. Niko vizuri hata nikikwambia tusimame tumshukuru Mungu.